Habari mtazamaji wa Johari Media, karibu sana. Hapa ni katika kiwanda kikubwa kabisa cha uzalishaji wa matofali, panaitwa Nyuki Construction. Kiwanda hichi kinapatikana jijini Dodoma. Kama ambavyo unaona magari ambavyo yamepaki hapa, watu ambavyo wanafanya kazi, wanashirikiana kama nyuki. Sasa leo nimepata nafasi ya kuja kuzungumza na afisa masoko wa Nyuki Construction hapa, na tutazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na shughuli ambazo wanazifanya, kila kitu ambacho wao wamekuwa wakijifanya, kitu gani ambacho wanajivunia zaidi wao kama Nyuki Construction katika jiji hili la Dodoma. Mimi naitwa Kavindi, nipo hapa na afisa masoko. Karibu sana, twende sambamba mpaka mwisho. Afisa masoko, habari za sasa hivi?
Salama.
Karibu sana Johari Media.
Asante sana kaka.
Leo tumekuja kutembelea kampuni yenu ya Nyuki Construction. Kwanza mnajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, mmetufikia leo. Karibuni.
Asante sana. Kwa kifupi, mwambie mtazamaji ambaye anatazama kupitia Johari Media sasa hivi ni shughuli gani hasa ambazo nyewe mnazifanya?
Asante kwa nafasi ulionipa. Sisi kama kampuni ya Nyuki Construction tunajihusisha na uuzaji na usambazaji wa tofali, simenti, nondo, pavings na vifaa vyote vya hardware. Pia tunajihusisha na uuzaji wa tofali imara. Sisi tunachojivunia katika kampuni yetu ni kwamba tumeanza kufanya kazi muda mrefu, tunafanya kazi na makampuni mengi, tunafanya kazi na makanisa, shule na kampuni mbalimbali zinatoka hata mikoani zinatufuata sisi Nyuki Construction kwa kuwa wanazielewa tofali zetu zilivyokuwa imara na huduma yetu pia ni nzuri. Karibuni.
Asante. Nimeona namna ambavyo vijana wanafanya kazi hapa kama Nyuki Construction. Kwa nini kampuni yenu mliamua kuita Nyuki?
Kampuni yetu tumeamua kuita Nyuki kwa sababu kama unavyojua nyuki wanasambaa sehemu mbalimbali. Sisi tupo mpaka mikoani kama nilivyosema, mikoani tunafika. Yaani hata ukiwa Mbeya, Kigoma, Kagera tunakupelekea tofali. Tunaweza tukabeba isiwe ni tipa kama unavyoyaona hapa, inaweza kuwa usafiri hata Masemi, sisi tunafikisha tofali mkoani. Yeah.
Kweli tunajenga jiji la Mungu. Nimeona kuna fursa nyingi sana hapa ambazo kama Nyuki Construction mmezitoa. Naweza mkaniambia ni vijana wangapi ambao mmewaajiri na kuna aina gani ya kazi ambazo mtu anaweza kaja kama kijana wa Dodoma ikawa ni fursa kwake katika kufanya kazi na nyinyi?
Katika kampuni yetu kuna fursa nyingi. Kama unavyoona kuna vijana wanafyatua tofali, kuna vijana wanapanga gala, kuna vijana wanapakia bodi hizi hapa na kushusha, kuna vijana wanabeba simenti. Kwa kweli hapa kuna fursa nyingi, kijana akija akiomba kazi hawezi kukosa. Kwa hiyo tunakaribisha vijana kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi na sisi.
Ni kama vijana wangapi hivi ambao wanafanya kazi na nyinyi mmewaajiri?
Vijana ni kama tuliowaajiri ukiunganisha na madereva na vijana ambao wanaoperate kazi hapa ni kama 150 ya.
Kwa ni fursa kubwa sana ambayo mnaifanya, niwapongeze kwa hilo.
Asante sana.
Kulingana na ukuaji wa kasi wa jiji la Dodoma, nyinyi kama Nyuki Construction mnahakikisha vipi tunaendana na ubora wa majengo ya kisasa kabisa katika jiji la Dodoma?
Tunahakikisha ubora wa majengo kwa sababu tofali zetu pia ni imara. Kwa hiyo mtu akinunua tofali kwetu, tukimpakilia tofali hapa inakuwa imenyoka, ikienda site kwake inakuwa imeshushwa pia, tofali haijavunjika engo, imenyoka. Hata fundi akiwa anajengea tofali pia anakuwa ana enjoy. Kwa hiyo fundi pia anakuwa anatuletea wateja wengi kwenye kampuni yetu. Na sisi pia akinunua tofali hata kama tofali 10,000, 30,000, 100,000, sisi tunapekea kwa wakati kwa sababu tuna gari nyingi kama mnavyoziona, hatujawahi kumwangusha mteja.
Kuna watu ambao wanasema wanajenga, unajua sio kila mtu anaweza akajenga jengo kubwa. Kuna wengine ambao tunajenga nyumba zile za kawaida, anaogopa, anaona kujenga na nyuki labda ni gharama sana. Mhakikishie bei nafuu mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kupitia Johari.
Hapana, kwa kweli sisi bei zetu ni nafuu. Kwanza tuna tofali za nchi 4 1100, kuna tofali za nchi 5 ni 1200, tofali za nchi 6 ni 1400. Kwa hiyo mteja akija, kuna wateja wanaogopa au nikichukua tofali 100 pale wanaogopa kunipelekea. Sisi tunapeleka kuanzia tofali 100 kwa mteja, tofali 100 mpaka kiasi cha mteja anachohitaji. Kwa hiyo hajawahi kumwangusha mteja akaja labda anataka tofali 100 tukamnyima, hapana. Wateja wote level zote tunapokea. Yeah, karibu.
Mtu akitaka kufanya kazi na ninyi anawapataje hapa jijini Dodoma? Mna mawasiliano ya simu, anafanyaje ili aweze kuwapata?
Pata mawasiliano ni 0762288262 au 0692394643. Pia kwa Dodoma location tunapatikana Mahungu mkabala na barabara kuelekea Singida. Pia tupo karibu na kiwanda cha maji cha Udzungwa. Karibuni sana. Tupo barabarani kabisa. Mtu ukifika mnada mpya unatupigia tu simu tunakupokea. Karibuni.
Aniseme asante sana kwa muda wako. Cha mwisho cha kuwaambia watazamaji wa Johari Media, una kipi cha kuwaambia leo?
Watazamaji wa Johari Media, kwanza nawashukuru kwa kuwa mnatazama kipindi chetu. Pia nawakaribisha sana kwenye kampuni ya Nyuki Construction. Tuwahudumie tofali nzuri, imara na zenye kiwango cha juu kuliko tofali zote Dodoma. Karibuni, naamini mkifanya kazi na sisi mtaenjoy mkinunua tofali zetu, nondo, simenti na vifaa vyote vya hardware, mtaenjoy kufanya kazi na sisi na hamtojutia. Karibuni sana.
Baada ya Johari Media kufika hapa tumeona kiwanda ni kikubwa sana, yani kuna magari, ufanyaji wa kazi ni mkubwa sana. Nyie mnafanya kazi na kina nani hasa? Pengine ni mashule, mahospitali ama ni nini?
Tunafanya kazi na kampuni zote za ujenzi. Serikali inatufata, shule, hospitali, makanisa na hata nyumba za watu binafsi wanafanya kazi na sisi. Pia hapa mmeona gari nyingi zimepaki. Kuna kampuni tunapeleka tofali kwa Michese inaitwa Wimbe Consult Limited. Ni kampuni mbili, ni Wimbe Consult Limited na Abei Company Limited. Kwa hiyo pale kampuni wanatengeneza shule, makanisa. Kwa sasa hapa gari zetu zinaondoka hapa zote zinaelekea Michese. Naamini hata nyie mkienda kule mtaona ile site ya Michese ilivyo na namna ambavyo huduma yetu kule iko vizuri.
Namna ambavyo.
Yeah.
Basi mimi niseme asante sana afisa masoko kwa hichi ambacho umetupatia. Tumeelewa leo Nyuki Construction mnajihusisha na nini, kwa namna ambavyo mnalijenga jiji la Mungu. Tunaona mnafanya kazi na mashule, makanisa. Niwapongeze sana.
Asante sana.
Na kufanya kazi Dodoma sio kitu kidogo, kwa sababu kuna makampuni mengi
Ni kweli na Dodoma sasa hivi inajengeka sana kama unavyoona, mkubwa sana.
na ushindani umekuwa ni mkubwa sana.
Na kampuni yetu kidogo imekuwa na competition kubwa kwa kweli. Kwa sababu wameona pia tunasambaza sana tofali, tunafanya kazi na makampuni makubwa, watu kidogo wanaona wanaogopa. Pia mtu akija anataka tofali 100, kama nilivyowaambia kwamba mtu anaogopa hapa tofali 100 anaogopa. Kwa hiyo sisi tunakaribisha jamani wote, msiogope.
Sawa sawa.
Karibuni sana. Sisi hata tofali 100 tunakupekea site na kwa wakati. Karibuni sana wateja, msiogope.
Dada afisa masoko ametuambia karibuni sana, tusiogope. Asante. Na sisi hapa tutaenda paka Michese ambapo site ya haya magari yote ndo mwisho wake huko kwenye site kubwa. Johari Media tutaenda sambamba mwanzo mpaka mwisho. Baki na sisi usiondoke. Ni Sako kwa Bako na Nyuki Construction. Tumeanzia kiwandani kule ambapo wanatoa baadhi ya matofali lakini pia vifaa vya ujenzi mpaka site, na nimefika hapa, imekuwa safari nzuri sana. Hapa ndio site penyewe ambapo kuna miradi mbalimbali ya ujenzi inayoendelea na Nyuki Construction wao ndio ambao wanasimamia kuhakikisha kwamba ujenzi unasimama kwa 100%. Sasa nipo na engineer hapa na tutazungumza naye vitu vingi sana. Engineer, heshima yako.
Asante sana, marahaba. Habari za kazi mwandishi?
Nzuri sana.
Ndio.
Kwa kwanzia tunaomba utuambie, mwambie mtazamaji wa Johari Media sasa hivi, jina lako ni engineer nani?
Jina langu ni Engineer Ruben Magili. Sawa, wengine wananiita mzee engineer, mzee Kazungu Ruben Magili. Sawa? Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Abe Engineering Company Limited yenye makao yake makuu Ndanda wilayani Masasi mkoani Mtwara. Lakini vile vile tuna liaison office Dar es Salaam kule Kurasini. Ya, tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza mradi wetu wa ujenzi wa sekondari ambayo itaanza na kidato cha kwanza. Tunategemea mwezi wa kwanza ianze na kidato cha kwanza. Lakini tutakapofika mwaka wa pili, yani form 2, baada ya hapo tutaongezea tena, tutatafuta wanafunzi ili tuwe na kidato cha pili na cha tatu. Tunapofikisha mwaka wa tatu mwishoni tutakuwa na kidato cha nne vile vile. Kwa hiyo tunategemea kwamba shule hii itaweza kuleta italeta ukombozi mzuri kwa elimu kama adui mmojawapo wa taifa letu, ujinga. Ujinga ni adui mkubwa sana ndani ya taifa letu. Kwa hiyo lazima tuuondoe kwa njia ya kuleta hii Sekondari. Sekondari hii itakuwa ya mission, lakini itakuwa ya bei nafuu, itakuwa ni ya boarding. Kwa hiyo tunategemea watoto wetu watalelewa katika maadili kwanza ya kiroho, pili maadili mazuri yenye nidhamu, ili waweze kuzingatia shule. Ufaulu wowote unatokana na nini? Ufaulu wowote unatokana na nidhamu. Tumejipanga kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ni kizuri ndani ya mkoa wa Dodoma, ndani ya jiji la Dodoma, kiasi kwamba kila mmoja ataifurahia elimu itakayokuwa ikitolewa hapa.
Sawa, engineer, mradi kama huu wa shule kubwa kama hivi Dodoma Michese hapa, mmewaamini Nyuki Construction Company Limited, mmewapa oda, ni vifaa gani vikubwa ambavyo wao wamekuwa wakiwaletea?
Nyuki Construction Limited tumewapa oda ya kutusupply matofali yote. Tumewapa oda ya kutusupply mchanga wote. Tumewapa oda ya kuweza kutusupply kokoto zote. Kwa mfano local material, local building material, tunategemea kwamba watatusupply na tutafanya nao biashara vizuri sana. Tumewaamini kwa sababu ya good reputation walionayo huko background yao, tumeangalia tukaona kwamba wanatufaa. Hivyo tunategemea kwamba tutafanya kazi pamoja katika mutual benefits, kama kampuni iweze kufaidi ya Nyuki, lakini kama kampuni ya Abbey Engineering Company tuweze na sisi kufaidi huduma yao. Kwa hiyo is a win-win situation.
Mradi huu unaweza ukatuambia pengine umeanza lini na unategemea kukamilika lini?
Okay, asante sana mwandishi wa habari. Mradi huu tumeuanza mwezi wa pili kwa kujenga nyumba ya masista kwanza, kama unavyoiona kule juu kule, lakini vile vile tulisimika msalaba kama ishara kwamba ya ukombozi wa mwanadamu.
Kule vile. Okay.
Msalaba ni ukombozi wa mwanadamu baada ya kifo cha Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hiyo tunategemea kwamba tulisimika ule, tukaanza mwezi wa pili. Tukaanza na hiyo nyumba ya masista kwa sababu tunategemea kwamba masista watakaa hapo kwa ajili ya kutoa huduma ya malezi, lakini kwa wanafunzi, lakini kutoa huduma ya hospitali.
Kwa
Tuna refectory nani, tuna hospitali ni hapo, tuna hospitali hapo, zahanati ndogo. Pamoja na hayo, tumejipanga kwamba huu mradi utakamilika ifikapo Novemba tarehe 30 mwaka huu 2024. Novemba tarehe 30 mradi huu utakuwa umekamilika. Na pengine swali la uchokozi unapenda kuuliza tu kwamba huu mradi umechukua shilingi ngapi? Huu ni mradi mkubwa, ni mradi mkubwa ambao tunategemea kutumia zaidi ya bilioni 3. Bilioni Tanzanian shillings, sio USD.
3.
Asante.
Pengine cha mwisho cha kumalizia cha kuwaambia watazamaji wa Johari Media kuhusiana na Abel
Sawa sawa, asante sana.
Construction.
Jamani watazamaji wa Johari Media, napenda kuchukua nafasi hii kama mkurugenzi mkuu mwendeshaji wa kampuni yetu ya Abbey Engineering Company iliyoko huko Ndanda Masasi. Ni kwamba ni kampuni ambayo imesajiliwa chini ya bodi ya makandarasi daraja la pili. Tumesajiliwa katika categories 6 za makampuni. Tumesajiliwa katika idara ya majenzi ambayo wanasema civil engineering contractors. Tuna uwezo wa kufanya kazi up to 8 billion kwa single project wakati wowote. Lakini tumesajiliwa kama building contractor class 2 vile vile, ambapo uwezo wetu wa kufanya kazi mpaka 8 billion. Lakini tumesajiliwa kama electrical contractors. Tuna maengineers wa kutosha upande wa umeme na tumejipanga kufanya kazi zetu za ndani na za nje. Tuko daraja la pili vile vile, lakini tumesajiliwa na bodi ya wakandarasi vile vile, Abbey Engineering upande wa mechanical contractors. Kwa hiyo kwenye miradi ya gesi, miradi ya kutengeneza mashine, mashine building zote, kwa hiyo tumejipanga ni daraja la pili. Lakini tumesajiliwa kama Abbey Engineering Company upande wa maji, so water sanitation, water supply and sanitation, na wenyewe tuko daraja la pili. Kwa hiyo Abbey tuko kamili, ni timu iliyokamilika. Mradi wowote ndani ya nchi yetu, iwe ya gesi, iwe ya reli, tumejipanga na ni mategemeo yetu kabla ya mwisho wa mwaka huu kukamilika, Mungu akijalia, tutakuwa daraja la kwanza. Tuna imani kwamba baada ya ukaguzi utakaofanywa na bodi yetu nzuri ya makandarasi nchini, basi nafikiri tutafika mahali ambapo ni pazuri sana. Kwanza lazima uwe na changamoto. Changamoto ya kwanza tuliyopambana nayo ilikuwa ni kupata maji. Kama unavyojua eneo la Dodoma maji ni shida. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba tuweze kudrill chini. Tumedrill chini mpaka mita 100 nafikiri kama 20 ndio tupate maji mazuri ambayo hayana sodium chloride, hayana chumvi. Baada ya hapo, hii ilikuwa changamoto tukaimaliza. Changamoto ya pili, ili eneo lilikuwa halifikiki. Ilibidi tutengeneze kilomita kama 5 hivi za barabara kutokea pale Zinje Kuja kufika mpaka hapa. Ndio barabara ambayo mwandishi wa habari mmepita na timu yako crew nzima mmepita ya Johari, kwa sababu ya hiyo barabara ambayo tumeitengeneza. Baada ya hapo, changamoto nyingine ilikuwa ni kupata wafanyakazi. Kama mnavyojua, maeneo yetu ya Dodoma watu wana kila kitu, pengine wameridhika sana. Kwa hiyo tumefanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunawamenta vijana kutoka kijijini kwamba wajue kutafuta pesa kwa kupitia kampuni za ujenzi.
Yes.
Kwa hiyo tumewaajiri wenyeji wako wengi hapa. Ninaye kijana wangu mmoja ninayempenda sana anaitwa Zakaria, ni mwenyeji hapa, ana timu yake nzuri sana ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kusaidia mafundi. Mafundi wengine tumewachanganya, wengine tumewachukua kijijini, lakini tunawatrain katika modalities zetu. Kwa hiyo timu ya Abe Engineering ilipokuja hapa na mafundi wake, hatukuwa wachoyo, tukaona kwamba ngoja tuchukue na wenyeji tuweze kuwafanyia mentorship program, hatimaye na wao waweze kuwa mafundi wazuri, kwa sababu mojawapo ya kazi yetu sisi kama Abe Engineering vile vile tuna chuo kule cha kutengeneza artisans, wale mafundi katika daraja la kwanza, trade test 1, 2, 3.
Wanufaike.
Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo hawa tunawapa practical ili hatimaye wazoee na waweze kuwa mafundi wazuri kwa ajili ya mustakabali mzima wa kulitumikia taifa letu la Tanzania. Sala na kazi.
Shirika ambalo limesimamia hapa ni kina nani hasa ambao
Asante. Shirika lilosimamia hapa ni shirika la Wabenediktini. Wabenediktini ni shirika ambalo liko chini ya Roman Catholic Church. Na kwa historia ya Ndanda, hili shirika limeanza zamani kidogo, limeanza mnamo mwaka 1903. Kijiji 1903 kijijini Ndanda pale. Kwa hiyo limekuwa ni shirika kubwa ambalo kazi yake kubwa ni kuinjilisha, lakini vile vile kufanya kazi kama hiki. Kwa hiyo unapotuona hapa tunafanya kazi zote mbili, kazi ya ujenzi lakini na kuinjilisha.
kazi na
Ndio maana tunasema kwamba katika core values zetu, amali za kampuni, amali au mnazoea kuita core values, waandishi wa habari. Core values yetu ya kwanza ni sala na kazi. Ya pili uadilifu na uaminifu. Ya tatu mahusiano mema kazini, hakuna ugomvi hapa. Sawa? Ya, kwa hiyo ndio hizo.
sasa kuna lugha ambazo tunazitumia huku site. Swala la kichokozi kidogo.
Ndio.
Unaweza kumwambia kwa sababu niliomba pale ukasema sisi hatuombi huku site tunataka
Site tuna amri moja tu. Mkubwa akiongea hakosei, ila anashauriwa. Kwa hiyo mkubwa anapoongea kwamba lete tofali, hutakiwi ujiulize, unachukua tofali unapeleka. Kwa hiyo kama kuna makosa utamshauri, sio kwamba umekosea. Kwa hiyo mkubwa site hakosei, kiongozi site hakosei, ila anashauriwa kwamba hapa ningefikiri tukifanya hivi itakuwa nzuri zaidi. Site ukitumia neno la kwamba naomba, hizi ni kazi zinazohitaji nguvu, zinazohitaji akili, zinazohitaji operation kwa sababu ya commit deadline. Sasa ukifanya negotiation, bahati nzuri sisi wa Tanzania ni wazuri sana katika negotiation za kuongea, kuomba excuse. Hutafikia malengo target uliyofikia. Huu ni mradi mkubwa. Mradi huu unahitaji usalama kazini, watu wasiumie. Mradi huu sasa mtu huwezi ukambembeleza vaa kofia. Naomba uvae kofia, hapana.
Vaa kofia
Unamwambia vaa kofia, vaa buti, vaa overall. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi hivyo, lakini tunapomaliza hapo wote hapa sisi ni marafiki, kwa sababu mahusiano mema kazini ni mojawapo ya amali zetu, yani core values zetu tunazozijali, ikiwemo usalama wa watu kazini. Ifikapo Januari 2025, target yetu ni kwamba wanafunzi, shule hii itafunguliwa kwa kishindo, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila changamoto yoyote, tunaita force majeure. Force majeure ni changamoto inayoweza ikatokea bila mpango ya mwanadamu, ni mpango ya labda tetemeko la ardhi, labda bila changamoto yoyote kama force majeure. Tunategemea kwamba ifikapo Januari wanafunzi watakuwa hapa, wanalala hapa na shule itafunguliwa. Wengi sana tumesaiti kwenye mkoa huu wa Dodoma, lakini kwa elimu bora hatutazuia. Kwa hiyo tutawakaribisha Watanzania wote kutoka pande zote za nchi yetu watakuja, lakini tutapendelea sana watu wa eneo husika wafanye.
wa Dodoma.
Karibuni sana kujifanya kazi na sisi. Abe Engineering Company Limited ni suluhisho la matatizo yote katika swala la ujenzi. Wahandisi waliobobea tuko kule, hakuna cha mzee, sisi ni sala na kazi. Asante.
Asante sana Engineer Abel, mkurugenzi mkuu wa Abel Construction ambao wanahusika na mradi huu mkubwa kabisa wa shule katika eneo hili la Michese, na wamepewa nguvu kabisa ya material ama vifaa vya ujenzi kutokea kwa Nyuki Construction Company, nao ambao wamekuwa wakiwaletea baadhi ya vifaa hapa, ikiwemo matofali na vitu vingine vingi sana. Naamini ujenzi huu utakwenda kuwa wa baraka kabisa, kwa sababu baraka pia za msalaba umeshawekwa pale kuambia kwamba tayari tuko imara kabisa kuanza na kazi.
Sala na kazi.
Basi sara na kazi.
Sala na kazi.
Basi mimi niseme asante sana mtazamaji wa Johari Media na nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Kavindi.